Ndiyo.
Huyo pepo alikuingia ukiwa nyumbani kwanu usiku, ukaamka naye huyo jini akakupeleka mpaka naona mahali anakupeleka bila wewe kujijua, mahali panapoitwa Mtinko.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo baba.
Mtinko.
Ndiyo.
Dada, ongea kwa sauti. Mtinko. Kwa damu ya Yesu network itengenezeke. Dada, nisikie, unanisikia?
Ndiyo baba, nakusikia.
Mtinko. Na naona ni mara ya kwanza ule pepo anakunyanyua nyumbani anakupeleka Mtinko.
Ndiyo.
Umewahi kwenda Mtinko? Umewahi kwenda Mtinko? Mtinko.
Ndiyo, nimewahi kwenda baba.
Ulienda kufanya nini?
Nilienda kwa shangazi yangu.
Yuko Mtinko.
Ndiyo.
Naona ulikuwa unatafutwa kama hujitambui. Ulikuwa unafanyaje? Uliwahi kuchanganyikiwa kwa kichaa?
Ndiyo, niliwahi kuchanganyikiwa baba.
Ulichanganyikiwa kwa kichaa.
Ndiyo.
Ukakimbia, ulikimbia, ulipoenda kwa shangazi yako, ulipelekwa kichaa kilikupeleka? Ulikuwa unajitambua
Nilikuwa sijitambui kwa sababu nilitembea kutoka nyumbani mpaka huko wa mguu.
kwa miguu.
Ndiyo.
Lakini ilikuwa kichwa imechanganywa.
Ndiyo, kichwa kilikuwa kimechanganywa, yaani nilikuwa natembea huko ni kutembea masaa 3, mimi nilitembea lisaa moja.
Unaenda kama unaona alipochanganywa huyu msichana wangu. Ulikuja kupona.
Ndiyo, nilikuja kupona muda sana nilivyoanza kufanya ibada.
Bwana ananiambia hapa hivi, msaidie kwa sababu aliyemwekea huyo jini lililompeleka mpaka kwa huyo kijana, aliyemwekea huyo jini lililokuwa linampeleka mpaka Mtinko, mahali ambapo yeye mwenyewe alikuwa hapajui, anaenda tu kwa miguu mpaka anatafutwa ajulikane aliko.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Umewekewa na mama moja, anamuona huyo mama yuko jirani na kwenu nyumbani, anaitwa jina, ngoja ninase jina lake, na kamata jina.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Huyu mama ni mrefu mrefu, ana shingo kama kashingo nyembamba.
Ndiyo.
Alafu nilipomuona mama fulani tu, sio mbaya hata umbo lake, anaitwa Nyankendu au Nyamkia au Nyankendu.
Anaitwa
Nyankendu Nyakuru sijui nyanini
Nyatabu. Anaitwa Nyatabu baba. Nyatabu, Nyatabu anaitwa.
Nyatabu Nyatagwa Nyatagwa
Ndiyo baba. Ndiyo. Ndiyo. Nyatabu, bu, Nyatabu.
Nyatabu Nyatabu.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Okay. Nyatabu sijui Nyatabu Nyankendu, I don't know, lakini naona Nyakantu sijui Nyancha hivyo. Naona huyo mama yuko karibu na kwenu, naona yuko karibu na familia yenu,
Nyatabu hivyo hivyo baba. Ndiyo.
na ana wivu sana, na anatafuta ukorofi, anatafuta ubaya.
Ndiyo baba. Ndiyo. Ndiyo baba.
Hata sasa hivi kuna kitu anaendelea kufanya kwa sababu kuna mazozano fulani ambao wamezozana na wazazi wako tena.
Ndiyo baba.
Na shida huyo mama anataka watoto wa mama yako, iwe ni wewe au mwingine, wachanganyikiwa, wanakimbia tu, washindwe kufanya chochote kizuri.
Ni kweli.
Ana wivu.
Ndiyo baba. Ndiyo baba, wadogo zangu hawataki shule, hawataki kusoma, nimelipia kila kitu shuleni.
Kuna mtoto mmoja ambaye jana juzi kuna kitu kilitokea juzi nyumbani. Juzi ile.
Ndiyo baba.
Naona mtoto, naona huyo mama anaitwa Nyakuru, Nyakudu, sijui Nyakuru. Naona 10,000, sijui ni 10,000, I don't know.
Nyatabu baba.
Naona pesa.
Ndiyo, ni 10,000 baba, 10,000.
Naona 10,000 ambayo amempa mtoto mdogo wako, sijui ni mdogo wako au mkubwa wako.
Mdogo wangu.
Alimpa 10,000.
Ndiyo.
Naona alikuwa anataka kama kutafuta namna fulani ya kusingizia vitu vingi vitokee ili vurugu itokee kati ya yeye na mama yako.
Ndiyo baba, ni kweli.
Na naonyeshwa hiyo 10,000 ilikuwa kuna, nikiangalia kuna spirit, kuna nyoka fulani ambaye alikuwa anaambaamba kwenye hiyo 10,000. Kwa hiyo ile mdogo wako ataweza kuja kuwa na roho ya nyoka na anaweza akakataa shule pia.
Ndiyo baba. Huyu ameshaacha shule kabisa baba yangu, ameacha shule, yuko lata, ameacha shule, hajui chochote. Hajui hata kusoma, ameacha shule baba yangu, anakaa tu nyumbani, anakula udongo kila siku, ndoo imejaa.
Ndoo imejaa, kijana anakula udongo.
Ndiyo, ni ana miaka 11 tu.
Lakini ameharibika, anakula udongo kama, sikilizeni unabii, nyoka. Kula udongo ni roho ya nyoka.
Yaani hasikii mtu yoyote, yeye anamdharau.
Anaambaambaa hivi, nyoka anaambaambaa kwenye 10,000, anaambaambaa kwenye 10,000. Kwa hiyo huyo
Amin.
mtoto kuna roho ya nyoka hata ambaye uliwekewa wewe ukawa unazurura, tayari amewawekea wengine wengine wengine.
Ndiyo baba.
Oh my God. Oh my God. Oh my.
Nisaidie baba yangu, nisaidie na kuomba. Na
Dada, naona wewe ni Muislamu.
ndiyo, mi ni Muislamu.
Oh my God. Leo nataka nimpige adui wenu wa familia.
Amina, mpaka alisababisha nikafukuzwa kazi ilikuwa nafanya kwa mbunge viti maalum ilikuwa nakaa naye, lakini yule mbunge baadaye alikuja kunichukia bila sababu, akanifukuza bila sababu. Pia nikaenda kwa waziri, kwa kaka yake, nikakaa huko karibia mwaka, lakini na huyo pia akaniona mimi sifai.
Wewe wa Copcop unaangalia unatoka. Usitoke mwanangu. Ehe.
Akaniona mimi sifai. Nikaenda kwa msaidizi wake Mama Samia, alikuwa ananilipa 150,000. Huyo nimekaa naye, lakini baadaye akawa na hayani mapenzi akapunguza na mimi. Mwisho wa siku akaniambia, akasafiri akaniambia naenda nyumbani. Nikaondoka babangu. Tangia hapo kazi zangu mimi ni za ndani, nashindwa kufanya kazi vizuri, nakuwa nanuna hata mwezi mzima siongei na mtu yoyote. Mimi ni kuongea tu mimi na moyo wangu basi, watu wote nawanyamazia ndani ya nyumba.
Tulia, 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 tulia. Asema Bwana, nataka nikomboe familia yenu.
Bwana, nataka amina, amina,
Nataka nikomboe familia yako. Nataka nikomboe yule kijana. Nataka nikomboe, nataka nikomboe, nataka nikomboe, nataka nikomboe huyo mchawi leo, huyo mchawi leo, huyo mchawi leo.
amina, amina,
Natuma malaika, natuma malaika pale kwa huyo mchawi, pale kwa huyo mshirikina ambaye anatumia roho ya nyoka, anatumia roho ya nyoka, anaingiza kwa watoto wa watu, anaharibu mahusiano ya watu, anaharibu wa elimu ya watoto wa watu.
amina, amina, amina Baba, amina, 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 amina Baba, amina, amina.
Wa wa wa, achia, achia huyo mama, achia huyo mtoto, achia huyo nyoka, huyo nyoka. Pwa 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 wa wa. Mwachie huyo dada. Huyo hapa, huyo hapa anatoka, huyo hapa anatoka. Huyo anamnyonga. Huyo anamnyonga. Huyo anamnyonga. Huyo anamnyonga. Huyo anamnyonga. Huyo anamnyonga. Huyo. Huyo. Huyo, huyo, huyo. Huyo, huyo. Huyo. Anatoka. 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 Huyo anatoka. Huyo anatoka. Huyo anatoka.
Amemfunga na mama yangu, alimpa togwa mama yangu.
Wa!
Mama yangu anaumwa baba, hawezi kutembea, nimehangaika kila siku mimi. Ametokewa na vidonda mwili mzima, usoni kwake ana magamba kama ya nyoka na mgongoni mwili mzima baba. Alikuwa anamtumikisha mchana.
Kama wa nyoka. Huyo nyoka eti ndio huyo. Yaani huyo mama ni balaa. Huyo nyoka, sikilizeni unabii. Nimesema anampa mtu kitu.
Ndiyo baba.
Akikupa hata chai, akikupa hata 1,000, Akikupa hata kiti, tayari ile roho ya nyoka inaambatana na ile inakuingia. Kwa hiyo wote mnakuwa na ile spirit of snake. Na ukishakuwa na roho ya nyoka, huwezi kukaa na mbunge.
Ndiyo baba, namtesa pia mdogo wangu yupo mdogo.